Naam, ni mimi Qurban Voice kwa mara nyingine tena na kuletea stori za kusisimua kwenye maisha na zinazofundisha. Hapo zamani palikuwa na mfalme ambaye alikuwa na msaidizi wake ambaye ni waziri mkuu. Hama hakika alikuwa akipokea ushauri mbalimbali kutoka kwa waziri huyo. Alikuwa ni mtu mwenye maono ya mbali. Siku moja mfalme alikuwa anasafisha panga lake. Wakati wa kulinoa, bahati mbaya likateleza likakata kidole chake. Baada ya kukata kidole chake cha mguu, yule waziri akamwambia, kila kitu hutokea kwa sababu nzuri, kwa hiyo usiwe na hasira. Mfalme yule alikasirika sana baada ya kuona mfalme kaongea maneno yale, alafu yeye amekatika kidole, na yule waziri anasema kwamba kila kitu kinapotokea huwa ni sababu na sababu hiyo huwa ni nzuri. Basi aliamuru wanajeshi wengine au walinzi wengine wamweke gerezani. Yule pindi anaenda gerezani aliongea maneno yale yale, kila kitu kinavyotokea hutokea kwa sababu nzuri. Yule mfalme alishangazwa kusikia yule waziri anaongea maneno hayo kwamba anaenda gerezani na pia anasema pia hilo jambo ni la kheri, halina ubaya mbeleni. Basi baada ya miezi miwili kupita, mfalme yule aliweza kuelekea kuwinda. Katika mawindo hayo waliweza kumuona mnyama akilukaluka ambaye alikuwa ni swala. Waliweza kumkimbiza umbali mrefu na hatimaye farasi wa mfalme aliweza kutokomea pasipojulikana ili kuweza kumkamata yule swala. Akajikuta yupo katika eneo ambalo hajui aanzie wapi au aishie wapi kurudi alipotokea. Katika harakati za kuangalia njia, aliweza kuzungukwa na watu wasiojulikana au ni magaidi tunasema. Hama hakika mfalme alijikuta yupo katika mikono ya magaidi, na watu wale walikuwa hawajaweza kumtambua kwamba yule ni mfalme, kwa kuwa ni kabila tofauti, tamaduni tofauti, na walikuwa wakiongea lugha tofauti. Baada ya kumwona walisema, tumeweza kupata mtu ambaye tunamtoa sadaka ili kuweza kufanikisha mambo yetu. Aliomba msamaha, lakini hawakumuelewa kwa kuwa hawakumuelewa lugha anayoongea. Waliweza kumwandaa, walimvisha maua na kila kitu ili aweze tayari kutolewa sadaka. Kabla ya kutolewa sadaka, yule kiongozi wa lile kabila akaamuru watu wamuue. Lakini kabla ya kumuua alisema, huyo hatufai kwa kuwa ana kasoro, hajakamilika miguuni mwake. Ana kasoro, kidole chake kimoja kimekatika, kwa hiyo hajakamilika kuwa kama wanadamu. Mwachieni na tutatafuta mwingine. Yule mfalme hakuweza kuamini kwamba kidole chake kukatika ndio kimeweza kumtoa kwenye matatizo. Aliweza kurudi katika falme yake, na pindi aliporudi akafikiria, kama kidole changu kisingekuwa kimekatika, ama hakika leo hii na mimi ningekuwa nimekufa. Aliamuru watu wamlete yule waziri wake. Baada ya wanajeshi kwenda kumtoa, waliweza kuketi pamoja na akamwambia, nimekurudisha nafasi yako ambayo nilikuwa nimeitoa. Niambie, ni kwa sababu gani uliniambia kwamba kila kitu kinapotokea huwa kuna kheri, hata litokee baya ni kheri, kiwe jambo zuri ni kheri? Yule waziri aliweza kutabasamu na kumwangalia mfalme, akamwambia, ewe mfalme, hama hakika na mimi usingeniweka jela leo hii, huenda mimi ndo ningekuwa nimekufa. Manake wewe wale walivyokukamata waliona haujakamilika, mimi ningekuwa nimekamilika, kwa maana safari zako zote lazima na mimi niwe nipo nyuma yako. Kwa hiyo lazima wangenitoa mimi, na ndo maana pindi ulivyoniambia niende gerezani, pia nilisema kila kitu kinapotokea huwa ni kheri. Hakuna jambo linalotokea likawa ni baya. Kila kitu hutokea kwa sababu na sababu yake huwa ni nzuri. Kwa hiyo liwe baya liwe zuri, shukuru Mungu. Hii tunakuja ona kwenye maisha ni nini inatufundisha. Binadamu wengi pindi tunapoona jambo baya limetokea kwenye maisha yetu, tunaanza kukata tamaa, kuwa na mawazo mengi. Tunapoondokewa na vitu tunavyovipenda Ama hakika tunakuwa na vitu vingi, au unapopata kasoro yoyote basi unaanza kuwaza kama ni binadamu ambaye haujakamilika tena haufai. Mwenyezi Mungu anatujua zaidi kuliko tunavyojijua sisi wenyewe. Kwa hivyo inabidi tuwe na shukurani kwa kila jambo linalotokea. Ama hakika fikra zetu zina mipaka. Hii dunia imeumbwa, kuna kitu kinaitwa karma. Unapotenda jambo zuri litakurudia. Unapotenda jambo baya ama hakika litakurudia. Ndio maana tunaambiwa dunia duara. Tujitahidi kuishi na watu vyema, tujitahidi kuishi na watu vizuri. Ama hakika karma itakutafuna siku moja. Kama ulitenda baya litakurudia, ulitenda zuri pia litakurudia. Niishie hapo kukupa funzo fupi juu ya maisha ambayo tunaishi binadamu wengi wa ulimwengu wa leo. Niishie hapa, naombeni ruhusa yenu nijiandae kwa stori nyingine nzuri na za kuvutia wiki ijayo. Shukrani. Ni mimi Kurban Voice, mnyama mtumbari, sauti yenye mvuto.